Klabu ya Young Africans ni miongoni mwa vilabu vichache barani Afrika na ukanda wa Afrika Mashariki na Kati ambavyo vimekuwa vikiendeshwa kisasa zaidi. Ni klabu ambayo pekee yenye mfumo rasmi wa kuwa na rais wa klabu, achana vilabu vingine ambavyo vimekuwa vikiwa na mwenyekiti na kadhalika, lakini wao ndo wana mfumo rasmi ambao unaendeshwa kidunia kuwa na rais wa klabu kama ambavyo inaendeshwa Real Madrid na pia FC Barcelona, hasa kwa vile vilabu ambavyo vimekuwa na mfumo wa wanachama. Sasa Engineer Hersi amekuwa akifanya vizuri tangu kuichukua klabu hiyo mikononi mwa waliokuwa wakiiendesha, na nikukumbushe tu chini ya utawala wake klabu ya Young Africans imeweza kushiriki hatua ya fainali ya kombe la shirikisho ambalo pengine ingeweza kuwa ni ndoto kwa vilabu kutoka Tanzania kushiriki mashindano hayo, lakini pia katika nafasi ya kusaka tiketi ya kuingia hatua makundi ya Champions League tayari wameanza vizuri kwa ushindi mnono mabao 2-0 tena wakiwa ugenini. Jambo la kufurahisha ni kwamba mechi inayofuata watamalizia kwenye dimba la Benjamin Mkapa, na hapo ndipo ambapo tunafahamu kwa Mkapa huwa hatoki mtu, yani ukiingia kwa Mkapa kichwa kichwa unaweza ukarudi vibaya, na tunaamini kwa ubora aliokuwa nao Yanga kama ikiwa ni timu ya tatu kwa ubora barani Afrika kwa sasa hivi, basi itaweza kuleta matokeo chanya. Sasa rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said yeye ameweza kumalizana kiutu uzima na Maxi Nzengeli kuhusiana na kumhakikishia nafasi ya kudumu kwenye klabu hiyo, kwa maana ya kuongeza mkakati wa kumpa mkataba mpya ambao utaweza kumfanya adumu kwa muda mrefu zaidi. Max ambaye yeye mwenyewe yuko radhi kuendelea kusalia kwenye klabu hiyo kwa muda mrefu kwa namna ambavyo ameweza kupokelewa na kuishi kwenye kikosi hicho. So mpaka dakika hii ni kutoa wasiwasi kuhusiana na zile tetesi za kusema kwamba Maxi yupo tu kwa mkopo si Yanga kumradhi, na ataweza kuondoka mwisho wa msimu. Maoni yako kwenye comment section, lakini kumbusha tu kwamba usisahau kusubscribe channel hii, nakupenda sana sana kusubscribe.